Mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji na uhakiki wa gharama, EWURA, usimamizi wa utendaji na viwango.
Tuko pamoja hapa na bodi ya wakurugenzi wa EWURA pamoja na management, lakini pia tunao wenzetu wa Petroleum Authority of Uganda PAU, tuna wa kampuni ya EACOP ambao tumeambatana nao, lakini pia tuna viongozi wanaosimamia sekta ya mafuta kutoka Wizara ya Nishati na Madini hapa Uganda na watu ambao wako kwenye site. Kiujumla ni kwamba mimi nilipata bahati ya kuungana kwa mwaliko wa mwenyekiti wa bodi ya EWURA Profesa Mark Mwandosya pamoja na management, tukaanzia safari Dodoma. Tumepita maeneo mbalimbali kukagua njia za MKUZA, lakini na vituo mbalimbali ambavyo vimeandaliwa kwa ajili ya usafirishaji wa mafuta kutoka hapa tulipo Hoima katika kituo hiki cha Tilenga ambapo ndio tunazungumza kutokea sasa hivi, lakini atakwenda kufuata njia hizo tulizopitia mpaka kufikia upande wa Tanzania, lakini baadaye atakwenda kuishia kituo cha Chongoleani Tanga. Wenzetu hapa kwa maana ya wataalamu wa Kiganda wapo na hii shughuli yote tunapitishwa huku maeneo mbalimbali, ni wao ndio wanatuongoza. Ni kwamba maandalizi ya uchimbaji wa mafuta na uchakataji yalianza kufanyika muda mrefu na wanatumia wataalamu wao katika mazingira hayo.
Matayarisho ambayo tumeyaona ni mazuri sana, yamezingatia taratibu zote za kimataifa, yamezingatia mambo yote ya kimazingira, na kwa kweli inaelekea mradi huu utakuwa mzuri, hautakuwa na matatizo ambayo yameonekana sehemu zingine. Kuchelewa kuanza na kumetupa nafasi kufanya matayarisho mazuri. Ujuzi uliopo na wengi tunaona tunaongea nao ni Waganda, wana ujuzi wa hali ya juu sana. Ukisikia unapata amani kwamba mradi uko katika mikono salama.
Kwa kweli napenda nitoe pongezi kwa uongozi wote unaosimamia sekta ya nishati kwa maana ya serikali ya Uganda na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kwa viongozi wetu wa juu kabisa wa kitaifa ambao ndio wamewezesha haya mambo kuweza kufanyika.
Mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji na uhakiki wa gharama.